Baada ya chama cha madereva nchini kuwataka madereva kugoma mpaka matakwa yao yatakaposikilizwa, hali imekuwa tofauti mkoani Morogoro kutokana na huduma za usafirishaji wa magari yaendayo mikoani kuendelea kutoa huduma kama kawaida. Mgomo huo umeonekana kufanywa na madereva wa daladala zinazofanya shughuli zake katika manispaa hiyo. Star TV imefika katika kituo cha mabasi yaendayo mkoani cha Msamvu na kushuhudia shughuli za usafirishaji zikiendelea kama kawaida, wakati jeshi la polisi likisimamia usalama. Jackson Monela anayo taarifa zaidi.
Niwahakikishie kabisa kwamba mtasafiri kwa amani, sawa? Sio na mashaka, mtasafiri kwa amani, na lolote ambalo mnaweza mkakutana nalo barabarani ambalo la uvunjifu wa amani, tafadhali naomba tuwasiliane kwa namba zangu za simu nazitoa.
Ni katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani cha Msamvu, huduma ya usafirishaji wa abiria ikionekana kutolewa kama kawaida licha ya kuwepo kwa mgomo wa madereva nchi nzima. Mkoani hapa limeonekana kuwa tofauti na mikoa mingine, kwani abiria wanaoenda mikoani wameendelea kumiminika katika stendi ya Msamvu kuendelea na safari zao.
Sisi taarifa za awali toka tumefika asubuhi tumeambiwa kwamba madereva wamegoma kuanzia Dar es Salaam na kwingine kote, na tulikuwa waoga kupakia kutokana na hilo, lakini baada ya kuja askari na kutuambia nyinyi msiwe na wasiwasi, pakieni abiria na gari zenu zitaendelea na safari, ambapo tukaamua kupakia. Na hii baada ya kutuhakikishia usalama kwamba gari zenu barabarani zitakuwa ni salama, hakuna watu watakaoleta fujo, kwa sababu tumeshatandaza polisi kwa ajili ya kuzuia zile vurugu ambazo zitatokea katika magari yetu.
Yaani ni msimamo wa madereva, lakini mimi naona hapa kwetu kwa magari ambayo yanakwenda labda wilayani kwenye baadhi ya mikoa ya karibu, yani sidhani kama kuna mgomo huu sasa katika njia ya.
Hata hivyo, kero imeonekana kuwakumba wakazi wa manispaa ya Morogoro mara baada ya daladala zinazofanya huduma kuzunguka manispaa hiyo kugoma kutoa huduma ya usafirishaji kwa madai ya kuwaunga mkono madereva wenzao.
Viasili sana huu mgomo ni kama wanafunzi hawaendi shule, watu wanashindwa kufika kazini kwao kwa muda mwafaka. Hii nchi inaendeshwa vipi jamani? Migomo kila siku wanairuhusu ya nini? Eh? Yaani Mtanzania bado maisha magumu, bado anazidi kubanwa kila kukicha.
Tunateseka. Saa 1 kamili tumekuja hapa mpaka saa hizi si saa ngapi tupo hapa pa? Babangu tuombe tuonee huruma. Kesho mtihani, leo mtihani, sasa tutafanyaje? Basi watuone huruma, angaligoma hata siku ya likizo. Hata kama siku ya likizo hii siku ya likizo sawa, lakini si form 4 tunaenda shule. Kaa vipi nini? Watuonee huruma.
Mgomo ambao upo sasa hivi, hakuna mgomo mwingine, hakuna mgomo wa nauli wala nini, ni mgomo wa leseni kwa madereva tu. Mkakati ulioweka serikali sio mkakati mzuri. Tunaomba serikali iangalie hilo kwa kina zaidi. Sisi Watanzania elimu yetu ya chini tumejikita kwenye udereva.
Mpaka Star TV inaondoka katika kituo cha mabasi yaendayo mkoani cha Msamvu, huduma ya usafirishaji inaendelea kutolewa na hakuna magari yaliyositisha huduma hizo, ila isipokuwa katika usafiri wa daladala. Mpaka sasa hakuna daladala zinazotoa huduma hiyo.